Asante kwa mamlaka yako, asante kwa heshima yako, asante kwa utukufu wako, asante kwa ukuu wako. Pokea sifa na heshima na utukufu na enzi, kwa maana unastahili. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu, tunakuinua kwa fadhili zako na rehema zako na huruma yako na uaminifu wako na ukuu wako. Lihimidiwe jina lako na kutukuzwa tangu sasa na hata milele. Pokea sifa na heshima na utukufu na enzi na mamlaka, kwa maana unastahili. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Basi unaweza uketi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa kibali na nafasi ya kuwepo mahali hapa kwa siku hii ya leo kwa namna pekee kabisa. Na siku ya jana tulianza mkutano wetu wa uponyaji na kufunguliwa, na tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa nasi tangu siku ya jana mpaka siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na jana tulianza masomo yetu na hasa kwa kuangalia baadhi ya mambo ambayo kwa namna moja au nyingine tulianza na uponyaji wa moyo ulioumizwa na kukata tamaa. Tulianza kwa kutazama uponyaji wa moyo ulioumizwa na kukata tamaa, na nikakueleza namna ambavyo moyo wa mtu unaweza ukaumizwa na usipopata msaada unaleta madhara kwenye mwili, na mwili pia unaumia au unaugua, na asiposaidika hayo madhara yanaweza kusababisha hata kifo kwenye maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Na siku ya leo nataka tuendelee kidogo kwenye hilo eneo, sababu muda tulionao tunajua tutakuwa na ibada baadaye, lakini kuna mambo machache ambayo nataka tuyatazame kwenye hilo eneo yatusaidie namna ya kusonga mbele na kupata uponyaji kwenye hayo mazingira. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Jana tuliangalia uwezekano wa moyo wa mtu kuumia. Kwa nini uwezekano ambao upo wa moyo wa mtu kuumia? Tukaangalia moyo wa mtu unaweza ukaumia, na usipopata msaada wa haraka unaweza ukaleta madhara kwenye mwili wa mtu, na huo mwili pia usipopata msaada, hiyo hali pia inaweza kusababisha mauti kwa huyo mtu. Na nilipitia kwenye mistari michache tukaangalia hicho kitu kibiblia na ambavyo kina madhara kibiblia sawa na Mungu aliyotoa. Na leo nataka tuangalie kitu kimoja. Kwa nini moyo wa binadamu unaumia? Ndio swali ninalotaka tutazame kwa leo. Kwa nini moyo wa binadamu unaweza ukaumia? Kwa nini moyo wangu, kwa nini moyo wako unaweza kuumia? Kwa nini moyo wako, kwa nini moyo wangu unaweza kuumia? Tumsifu Yesu Kristo. Na nina mambo machache ambayo yatatuongoza Alafu pale mwishoni tutapata muda wa kuomba pia. Jambo la kwanza ni hili: moyo wa mtu unaumia pale unapobeba mambo ambayo haukuumbiwa kubeba. Moyo wa mtu unaweza ukaumizwa au ukaumia au ukaugua kwa lugha nyingine, pale ambako unabeba mambo ambayo tangu mwanzo huo moyo haukuumbiwa kubeba. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu hakuumba aishi tu anavyotaka. Alimuumba akamwekea mfumo wa maisha, akamwekea namna ya kuishi ambayo kwake ilikuwa ni namna ya kuishi na kufikia malengo ambayo Mungu alikusudia. Na kwa sababu hiyo haujaumbwa uishi kama unavyotaka, ila umeumbwa uishi kama ambavyo Mungu alikuwa anataka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kati ya kitu ambacho Mungu alimuumbia mwanadamu ni mambo ambayo anatakiwa kwenda nayo na kuyaishi anapokuwa hapa duniani. Na akienda kinyume na hayo, uwe na uhakika moyo wake utapata shida, maisha yake yatapata shida, kwa namna ambavyo hawezi kufika malengo yaliyokusudiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Sura ya 2 mstari wa 10. Anasema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tumsifu Kristo. Anasema hivi, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema, ili tufanye matendo mema, ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu gani nataka nikwambie? Ya kwamba maisha yako hayakuwekwa hewani. Mungu alipotuumba, kati ya kitu alichotuumbia ni mfumo wa maisha. Kati ya kitu alichotuwekea ni mfumo wa namna ya kuishi. Na anasema yako matendo mema aliyotuumbia tangu awali ili tuenende nayo. Yako mambo mema aliyoyatengeneza tangu mwanzo ili tuenende nayo. Kwa hiyo binadamu yeyote ameumbwa kutenda mema, na kama ameumbwa kutenda mema, ameumbwa pia kutendewa mema. Tumsifu Yesu Kristo. Binadamu yeyote ameumbwa ili atende mema, lakini pia atendewe mema. Kwa maana tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo moyo wa binadamu uliumbwa utende matendo mema, uliumba ufanye matendo mema ambayo tokea mwanzo Tokea awali, tokea kuumbwa misingi ya ulimwengu, Mungu alitengeneza huo mfumo uwe ndiwe mfumo wetu wa maisha. Kwa hiyo mtu anapotenda mabaya moyo wake unaumia, na anapotendewa mabaya moyo wake unaumia. Kwa nini? Sio mfumo aliumbiwa tangu mwanzo. Ndio maana jana nilikwambia kati ya kitu ambacho huwezi kukwepa duniani ni kuumia moyoni. Kati ya kitu ambacho huwezi kukikwepa ukiwa duniani ni swala la moyo wako kuumia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo yanatokea ambayo hatukutengenezwa tuyabebe, hatukutengenezwa tuyaishi, hatukutengenezwa kama sehemu ya maisha yetu, lakini yanatokea na yako kwenye mfumo wetu wa maisha ya kila siku. Tusifu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Huu mstari tuliusoma jana, nataka tusome tena. Kuna msingi mwingine nataka nikuwekee kwenye huu mstari. Sura ya kwanza 26 mpaka 28 anasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, kaijaze nchi na kuitiisha, katawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Jana nilikwambia hapo ndipo roho ya mtu iliumbwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ndipo roho ya mtu ilifanyaje? Ndio maana roho ya mwanamke iliumbwa na roho ya mwanaume iliumbwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio maana unaona ameumba watu wawili, mwanamke na mwanaume akawafanya. Maana yake roho ya mwanamke iliumbwa na roho ya mwanaume ikaumbwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa ukienda sura ya pili mstari wa 7 na wa 8, ukienda sura ya pili mstari wa 7 na wa 8 anasema, Bwana akafanya mtu kwa ya ardhi, akapuliza pumzi hai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Baada ya kuumba roho ya mtu, Biblia inasema Mungu akaumba mwili wa mtu kwa kutumia mavumbi ya ardhi. Alipokwisha kuumba ule mwili, akaupulizia puani pumzi wa hai, mwanadamu akawa nafsi hai. Jana nilikueleza nafsi hai manake ni akapanda bustani, akamweka mwanadamu aliyemuumba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unasema ni kitu gani nataka nikuonyeshe? Nataka nikuonyeshe mpaka hapo duniani hakuna dhambi. Mpaka hapo duniani hakuna uharibifu. Sasa ukisoma sura ya tatu, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8 anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda tusiale wala tusiaguse, tusije tukafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hutakufa, kwa maana Mungu alijua kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6. Mwanamke alipoona kwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutumika maarifa, basi akatoa kati ya matunda yake akala, akampa mumewe na akala. Wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua kwamba wao uchi, wakatoa majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu katika bustani, akitembea katika bustani wakati wa punga. Adamu na mkewe akajificha katika miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu gani nataka nikuonyeshe? Sura ya kwanza, roho ya mtu imeumbwa, haipo. Sura ya pili, mwili wa mtu umeumbwa, dhambi haipo. Sura ya pili, nafsi imeumbwa, dhambi haipo. Sura ya tatu ndio naona nyoka anatokea bustanini na anaongea na mwanamke, dhambi inatokea. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na dhambi ilipotokea haikuacha salama. Baada ya kula yale matunda, Biblia inasema wakafungua macho, wakajijua kwamba wako uchi, wakashona majani kwa ajili ya kujisitiri, lakini wakasikia Mungu anakuja bustanini, wakakimbia wajifiche kwenye miti ya bustani, Mungu asiwaone. Na Mungu akaita, Adamu uko wapi? Akasema, nilisikia sauti yako nikajificha kwenye miti ya bustani usije ukaiona. Mungu akamuuliza, umekula matunda ya mti niliyokuambia usile? Akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja na mimi ndiye aliyenifanya nikala. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Nataka nikuonyeshe uharibifu ulikuja, uovu ulikuja, shida ilikuja, dhambi ilikuja, ikakuta tayari. Kumbuka aliumbwa katika Kristo Yesu ili atende matendo mema ambayo tangia awali Mungu aliyatengeneza aenende nayo. Lakini Mungu amemuumba kwenye huo mfumo, amemweka kwenye bustani ya Edeni, lakini shetani ameleta mfumo mwingine na matendo mengine na aina nyingine ya maisha ambayo wanadamu tangu mwanzo hakuumbiwa kuishi hayo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Wengine hawajanielewa. Kuna vitu moyo wako haukupewa stamina ya kuvibeba kwa sababu wakati unaumbwa havikuwepo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kuna vitu ambavyo ukibeba moyoni, moyo wako unaumia, moyo wako unaelemewa, moyo wako unaugua, moyo wako unajeruhika. Kwa nini? Kwa sababu si sehemu yake. Wakati roho yako inaumbwa, hivyo vitu havikuwepo. Wakati nafsi yako inaumbwa, hivyo vitu havikuwepo. Wakati mwili wako unaumbwa, hivyo vitu havikuwepo. Vimekuja sura ya tatu. Wakati mwili wako umeumbwa sura ya pili, nafsi yako imeumbwa sura ya pili, roho yako imeumbwa sura ya kwanza, uovu na uharibifu umekuja sura ya tatu. Kwa hiyo wakati nafsi inaumba haikupewa stamina ya kubeba kwa sababu haukuwepo. Wakati roho yako inaumbwa haikupewa stamina ya kubeba mambo mabaya, kwa maana dunia haikuwa na mambo mabaya kwa sababu dhambi haijaingia bado. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hukuumbiwa kubeba, na ikitokea ukibeba, sio wewe unataka kuharibika, sio wewe unataka kuumia, sio wewe utataka kujeruhiwa. Automatically ukivibeba nafsi yako inaumia. Kwa nini? Hukuumbiwa kubeba hicho, sio sehemu ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Okay. Ngoja nikupe mfano. Wangapi wanajua gari aina ya pickup? Unajua gari aina ya pickup? Inua tu mkono. Okay. Wangapi wanajua gari aina ya semi trailer inayobebaga zile container? Okay. Sasa ukichukua semi trailer au ukachukua pickup, ukiziweka hapo zinaitwa zote ni gari. Zinaitwa nini? Ni gari. Lakini aliyetengeneza pickup makusudi yake alitengeneza iwe na uwezo wa kubeba labda tani 1.5 kwa sababu ya safari za hapa na pale na kazi za hapa na pale. Lakini aliyetengeneza zile semi-trailer Scania alitengeneza ziwe na uwezo wa kubeba kontena la futi 40 lenye vitu ndani yake. Kwa wakati anaunda pickup, aliunda akaipa uwezo wa kubeba labda tani 1.5. Wakati huyu anaunda hii semi-trailer, ameiumba akaipa uwezo wa kubeba kontena na vitu ndani yake. Sasa ni rahisi kusema zote ni gari za mizigo, alafu ukachukua kontena ukaweka juu ya pickup. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ni rahisi sana kusema zote ni gari za mizigo, alafu ukachukua kontena iliyojaa vitu ndani yake ukaweka juu ya pickup kwa sababu tu ni gari ya mizigo. Huwe na uhakika si tu kwamba haitaenda, lakini haitabaki salama. Tumsifu Kristo.
Milele amina.
Si kwa sababu gari ni gari, si kwa sababu haibebi mzigo, inabeba, lakini haikutengenezwa ibebe hicho unachoibebesha. Haikupewa kubeba hicho unachoibebesha. Kwa hiyo ndani yake haina stamina ya kubeba container.
Milele amina.
Kwa kuna mambo kwenye maisha yetu ambayo moyo wetu haukupewa kubeba kwa sababu wakati tunaumbwa hayakuwepo duniani. Hayo mambo hayakuwepo. Na kwa sababu hiyo nafsi yako inapobeba hayo mambo, inabeba vitu ambavyo sio sahihi kubeba, sio mahali pake kubeba, sio mahali pake kubeba mzigo. Na kwa sababu hiyo unapojikuta umebeba, ndani ya moyo wako unapata shida, moyo wako unaharibika, moyo wako unaelemewa, moyo wako unahuzunika, moyo wako unapata shida, kwa sababu kuna vitu hukuumbiwa kubeba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Okay, wengine bado hawajaelewa. Twende kwenye sura ya 3 hiyo hiyo. Angalia mstari wa 11. Ni nani aliyekuambia u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Angalia kitu kinachoendelea. Bwana Mungu akamwambia, mstari wa 13, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Ghafla, ghafla, ghafla wamejikuta ndani yao imeibuka ndani yao hali ya kushambuliana. Adamu, umekula matunda niliyokuambia usile? Anasema tatizo sio mimi, tatizo ni mwanamke uliyenipa. Kwa nini? Kwa sababu moyo tayari umeharibiwa. Shida sio mimi, shida ni mwanamke uliyenipa. Mungu anamuuliza mwanamke, wewe ni kitu gani umefanya? Haya matunda nilisema msile, kwa nini umekula? Mwanamke anasema nyoka alinidanganya nikala. Ghafla roho ya kulaumiana imeinuka katikati yao. Ghafla hali ya kushutumiana imeinuka katikati yao. Kama Adamu anamwambia Mungu, mwanamke uliyenipa ndio sababu, unafikiri yeye na mke wake walikuwa sawa? Huwezi ukamwona mwenzio ndio sababu ya kukosea, alafu bado mkakaa sawa sawa. Kwa ndani yao ghafla kuliibuka hali ya kutokukaa pamoja, hali ya kutokubali. Hakuweza kukubali kwamba ndio nimekula, ndio nimekosea. Sema mwanamke uliyenipa ndiye aliyenifanya nikala. Na mwanamke akaulizwa akasema nyoka alinidanganya nikala. Maanake nini? Maanake ghafla wanajikuta hali ya kutokuelewana imezaliwa yao, lakini sio hali ya kutokuelewana, hali ya kulaumiana na kushutumiana imezaliwa katikati yao, na kila mtu ndani yake anaumia kwa sababu Adamu anaona tatizo ni Eva, Eva anaona tatizo ni nyoka. Hali ya kushutumiana na kulaumiana imeinuka ndani yao kwa sababu wamekula tunda la mtu aliambiwa wasile, na mioyo yao imeumia kwa namna ambayo kila mtu anamshutumu mwenzake kwa kilichotokea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa endelea, angalia mstari wa 17, mstari wa 16. Ngoja tuanzie wa 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kutungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, sikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti niliyokuagiza nikisema usile, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula yake siku zote za maisha yako, hata utakaporudia ardhi ambayo utakayozaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwenye mstari kuna vitu ambavyo tutaviangalia tutakapoangalia somo la ardhi, lakini kuna vitu vichache nataka uvione. Mwanaume anaambiwa hivi, kwa sababu hiyo utakula kwa jasho. Kwa maana hiyo kuna vita kwenye swala la uchumi kwa mwanaume tangu pale. Ndio maana kaangalia uchungu mwingi walionao wanaume kukosa hela, lakini hawajui ni madhara ya nafsi kubeba kitu ambacho haikuumbiwa kubeba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Lakini pia adhabu iliyotokea, anamwambia huu mavumbi wewe na mavumbini utarudi.
Maana yake nini? Maana yake hatukuumbwa tufe, tuliumbwa tuishi milele. Hatukuumbwa tupate na mauti. Lakini tunaona mwanadamu anaambiwa, kwa sababu umekula matunda ya mti niliyokuagiza nikisema usile, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa ajili ya chakula chake, na kwa sababu ni mavumbi, utarudi mavumbini ulikotoka. Adhabu ya kifo inatamkwa kutokana na kosa lililotokea. Na kwa sababu hiyo, haijalishi ni Mkristo kiasi gani, haijalishi unapenda Mungu kiasi gani, haijalishi ndani yako, haijalishi ndani yako umekuwa kiasi gani, linapotokea swala la kufiwa, moyo wako unaugua. Kwa nini? Kwa sababu haukupewa stamina ya kubeba msiba tangu ulipoumbwa, kwa sababu wakati moyo wako unaumbwa hakukuaga na kitu kinaitwa msiba, kulikuwa hakuna kifo. Kwa hiyo moyo haukupewa stamina ya kubeba kifo. Wakati moyo wako unaumbwa hakukuwa na swala la kufiwa. Kwa hiyo ukifiwa automatically unajisikia kuumia. Kwa nini? Moyo umebeba kitu ambacho tangu asili haukuumbiwa kubeba. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira yanatokea kwenye maisha ambayo huwezi kukwepa isipokuwa ni kutafuta dawa. Kwa nini? Kwa sababu hata kama hutaki kufiwa, kuna siku utafiwa. Lakini pia ukifiwa, hata kama hutaki kuumia, utajikuta umeumia. So sio wewe utataka kuumia, ila ulivyoumbwa hujaumbwa kwa hivyo vitu. Kwa vikitokea automatically moyo wako unapata shida, na usipojua cha kufanya, madhara niliyokuambia jana yanaweza katokea. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Haijalishi una imani kiasi gani. Ndio maana Biblia inasema Yesu alipoenda Lazaro, alipokuta Lazaro amekufa, wakaambiwa yuko kaburini siku 4 tayari. Biblia inasema Yesu alilia machozi na Wayahudi wakasema, tazama alivyompenda. Na alipofika kaburini, Biblia inasema alilia machozi. Kwa nini? Kwa sababu katika hali ya kibinadamu Yesu na Lazaro walikuwa marafiki. Kwa hiyo asitegemea Lazaro yuko kaburini siku 4. Biblia inasema akalia pamoja, alipowakuta wanaomboleza akalia machozi. Kwa nini? Kwa sababu katika mazingira ya kawaida alikuwa ni Mungu kweli, lakini pia alikuwa ni mtu kweli. Kwa kuna maisha ya kibinadamu aliyashiriki na kuna maisha ya kimungu aliyashiriki. Tumsifu Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuna vitu vya maisha ambavyo vikitokea moyo wako utapata shida, moyo wako utaumia. Hautaumia kwa sababu umetaka kuumia, ila utaumia kwa sababu moyo wako haukuumbwa kubeba hicho ulichobeba. Sio sehemu ya maisha yako. Msifu Yesu Kristo.
Milele.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Zaburi ya 103 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: E nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamea maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Nataka uone lile neno, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa nini lazima asamee maovu kwanza ndipo aponye magonjwa? Ni kwa sababu ni magonjwa yaliyotokana na maovu. Tumsifu Kristo. Haleluya. Nafsi ya binadamu inapotenda mambo mabaya, sio tu kwamba inamuumiza aliyetendewa, ila na yenyewe iliyotenda inaumia pia. Ndiyo maana mtu anaweza akakutendea jambo baya, atafurahi sana tena, lakini akishatenda ndani yake atapata shida. Kuna saa atajua tu kwamba sikutakiwa kufanya hivyo. Lakini pia na wewe unayetendewa ndani yako unaumia, kwa sababu hukuumbiwa kutendewa hayo. Yako matendo mema ambayo uliumbiwa tangu mwanzo uenende nayo, lakini ghafla nafsi yako inaanza kupokea vitu ambavyo tangu asili haikuumbiwa kupokea. Inaanza kupokea matusi, inaanza kupokea masengenyo, inaanza kupokea lawama, inaanza kupokea tuhuma, inaanza kupokea masingizio. Ni vitu haikuumbwa ipokee vitu vya namna hiyo, haikuumbwa ipokee mazingira ya namna hiyo, lakini ghafla yamekuja duniani, yamekuwa ni sehemu ya maisha, kwa hatukuumbiwa kuibeba, lakini yapo kwenye maisha yetu ya kila siku. Na ambavyo yapotokea mioyo yetu inapata shida. Tumsifu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Na usipojua cha kufanya, usipojua namna ya kumwendea Mungu kwenye hayo mazingira, sio tu kwamba moyo utapata shida, lakini unaweza ukapata hiyo shida mwili na mwili ukapata shida pia. Kwa nini? Kwa sababu unapokaa hiyo hali moyoni kwa muda mrefu, inatengeneza sumu ndani ya moyo wako, na ikishatengeneza sumu ndani ya moyo wako, ile sumu inaenda kwenye mifupa, inaenda kwenye mishipa, inaenda kwenye mwili wako, inaanza kuharibu baadhi ya vitu katika mwili, unaanza kushambuliwa na magonjwa mbalimbali na shida mbalimbali. Lakini chanzo chake ni nini? Ni huzuni iliyokuwepo ndani ya moyo iliyodumu kwa muda mrefu kwa sababu ya mambo uliyotendewa na maisha unayoishi ambayo tangu mwanzo hukuumbiwa kubeba hivyo vitu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Okay, ngoja tuangalie mambo machache yanayosababisha moyo wako kuumia. Mambo machache au baadhi ya mambo yanayoweza kusababisha moyo wako ukaugua. Jambo la kwanza ni hili: kuchelewa kujibiwa kwa maombi yako. Kuchelewa, sura ya 12 mstari wa 13. Mithali sura ya 12 mstari wa 13. Mithali 12 13. 13 12. Anasema hivi: kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haya yakipatikana mti wa uzima. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo wa mtu huugua, ila kikipatikana kinafanyika kuwa mti wa uzima ndani ya moyo wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa unisikilize vizuri. Tatizo sio unachotarajia. Tatizo ni kuto kukipata ndani ya muda. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Sisi ni wahudumu.
Unaweza ukakutana na mama amekuja kwenye ushauri, amefika, cha kwanza atakachoeleza, mtumishi, niko kwenye ndoa miaka 6 sina mtoto. Kwa nini anatanguliza muda kabla ya tatizo? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa nini lazima atangulize muda kabla hajasema tatizo? Angeweza akasema tu ninahitaji mtoto, niko kwenye ndoa sina mtoto. Lakini ukishaona kwamba amekwambia nina miaka 6 kwenye ndoa sina mtoto, maana yake anajaribu kukuonyesha amesubiri kiasi. Na kama Biblia inasema kilichotarajiwa kikawia kuja, moyo unaugua, maana yake lazima ujue kwa miaka 6 aliyosubiri ndani yake ameugua, ndani ya miaka 6 anaugulia. Kwa nini? Kwa sababu maono yake na plani yake ni kwamba nitaolewa, nitakuwa na mume wangu, mwaka wa kwanza tutazaa mtoto wa kwanza, ninatamani hivi, natamani awe hivi. Anaingia kwenye ndoa, anatarajia baada ya mwaka mmoja apate mtoto, baada ya muda fulani apate mtoto. Ghafla mwaka wa kwanza umekatika, hayupo, wa pili umekatika, hayupo, mwaka wa tatu umekatika, hayupo, mwaka wa nne umekatika, hayupo. Ndani yake kinaanza kumsumbua. Tatizo sio mtoto, tatizo ni kwamba hajaja ndani ya muda aliotegemea, na ndani yake anaanza kuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Na maumivu yake si madogo kama unavyofikiri. Kama imani yake haijakomaa, anaweza akagombana na Mungu na akatafuta njia nyingine. Kwa hiyo kwa sababu moyo umechoka kusubiri anachomwomba Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni rahisi kukutana na binti akakwambia, mtumishi, nimeomba mwaka wa 30 sijapata mchumba. Kwa nini? Shida iko wapi? Shida sio kuolewa, shida sio kuoa, shida ni kuolewa na kuoa ndani ya muda uliotarajiwa. Ule muda ukipita, kuna mahangaiko yanatokea ndani ya mtu ambayo hayana maelezo. Na kama hajapata msaada, yale mahangaiko yanaweza kupunguzia priority ambazo ameweka kwenye maisha yake, vipaumbele ambavyo ameweka kwenye maisha yake. Maana ni rahisi sana kumkuta mwanaume au mwanamke ameweka vipaumbele vyake, nataka mwanaume wa namna hii, nataka mwanaume wa namna hii, nataka mwanaume wa namna hii, nataka mwanaume wa namna hii. Ataviombea miaka 3 ikikatika hajatokea, anapunguza kimoja, anaenda tena miaka 2 ikipita hajatokea, anapunguza kingine, anaenda tena miaka 2 ikipita hajatokea, anapunguza kingine. Ukija kukuta dakika ya mwisho anasema yeyote atakaye kuja Mungu anajua. Ukishaona amefika hapo, manake moyo wake umetoka. Kwani alichotarajia kimekawia kuja. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na haya mambo yapo. Mkristo mzuri, muimbaji mzuri, mwanakwaya sijui anamtumikia Mungu vizuri, lakini anaweza akaja kuambia mtumishi hata akija wa dini ambayo si ya kwangu. Kwani nani ajuae kama Mungu atamgeuza mbele ya safari? Lakini ukimuuliza vipaumbele alivyokuwa navyo huko mwanzo vilikuwa vikubwa, lakini kadri alivyochelewa kuja alikuwa anapungua kimoja baada ya kingine. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mithali anasema ukisubiri sana kisipotokea moyo wako utaumia. Na moyo ukishaumia, dalili ya kwanza ni nini? Ni kuwa tayari kupokea chochote tofauti na unachotarajia. Saa nyingine unaweza ukaomba kwa Mungu na ukaomba kwa imani kabisa, na saa nyingine ukatoa na sadaka na ukaamini kabisa Mungu amesikia, lakini unaamka asubuhi jibu halijaja, kuna kucha jibu halijaja, mwezi unakatika jibu halijaja.
Mwaka unakatika, jibu halijaja. Kama ni ugonjwa uko pale pale, kama ni kazi hujapata, kama ni biashara iko pale pale, ni mume wako ni mke wako yuko pale pale. Mazingira unayoyaombea yako vile vile kwa muda mrefu, ndani yako unajisikia kuumia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hebu soma Habakuki sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Habakuki sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4, kitabu cha Habakuki. Anasema hivi, mstari wa 2: E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mbona unanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yanatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya wazunguka wenye haki, kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka. Si kama unaona haya maneno ya Habakuki. Anasema hivi, e Bwana, nilie hata lini? Maana kalia muda mrefu. Anauliza, nilie mpaka lini? Kwa sababu ana muda mrefu anaombea hayo mazingira hayabadiliki. Alafu anasema hivi, nilie hata lini wewe usitake kusikia? Alafu anauliza swali la pili, na kulilia kwa sababu ya dhulumu, ila hutaki kuokoa. Unajua maana yake nini? Alikuwa analia kwa sababu ya dhuluma, akiamini kesho atapata mabadiliko, akiamka hali iko vile vile. Analia tena kesho, akitegemea Mungu ataleta mabadiliko, amka mazingira yako vile vile. Analia tena kesho, akitegemea mabadiliko atatokea, anaamka mazingira yako vile vile. Anarudi kwa Mungu, anamuuliza, unataka nilie mpaka lini? Nimelia kwa ajili ya dhuluma, lakini usikii. Huoni? Kitu gani kinaonyesha hapo? Anaombea jambo moja muda mrefu, haoni matokeo, haoni mabadiliko hicho anachoombea. Unaombea mtoto, unatoa sadaka, unafunga, unafanya na novena, unasema ninaamini Mungu amesikia, unaenda na kanisani, unashukuru, unatoa na sadaka shukrani, lakini kesho hali yake inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Si kwamba huna imani, unaomba kwa imani kweli kweli, lakini mazingira unayoombea hayabadiliki, yako vile vile. Usipokuwa makini kwenye mazingira, nafsi yako itaumia, moyo wako utapata shida. Sasa naendelea kusema hivi, mbona unanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yanatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelegea. Maanake anajaribu kumwonyesha Mungu mazingira ambayo yamekuwepo kwenye hali anayoiombea haibadiliki, na si tu kwamba haibadiliki, hali inaendelea vile vile kama ambavyo kana kwamba hajaomba. Unaombea jambo, ukiamka asubuhi kana kwamba hujaliombea, unalitolea sadaka, unalifungia, ukiamka ni kama hujaliombea. Hali ya mazingira iko pale pale kana kwamba hakulichofanya juu ya hilo jambo. Katika mazingira hayo, moyo wa binadamu unaweza ukapata shida. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ndio maana lazima ujue na wala usipate shida inapotokea hiyo hali, kwa sababu kuna mazingira hujaumbiwa kubeba, moyo wako usistahimili kubeba. Ndio maana lazima ujifunze kwenda kwa Mungu kila mara unapoona kuna kuchoka moyoni, unapoona kuna kitu moyoni kinakusumbua, lazima ujifunze kwenda kwa Mungu. Unapoona umesubiri lakini imefika hatua huwezi kusubiri tena, nenda mbele za Mungu, mwambie ninajisikia kuchoka kuendelea kusubiri hili jambo, ili akutie nguvu moyoni. Kwa nini? Kwa sababu anajua udhaifu ulio nao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Okay, tutaingia kwenye ibada, alafu baada ya ibada tutatangaziwa kitakachoendelea. Amen. Amina. Mungu akubariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya ibada tutaendelea na maombi mahali hapa. Kwa hiyo baada ya ibada.